Mambo vipi mtazamaji wa channel yako ya habari za michezo na burudani ambayo inakupatia tips za kimichezo kila siku, kila saa na kila dakika. Basi unazopata habari za kimichezo hapa moto moto kitaifa pamoja na kimataifa, basi unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Na kusii kama huja subscribe, basi gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu moja kwa moja ambazo tunadondosha humu ndani katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo ukisubscribe utakuwa mwanafamilia wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi utaipata katika simu yako ya mkononi moja kwa moja, kwa sababu utakuwa umesubscribe na utakuwa umegusa alama ya kengele. Basi ukifanya hayo yote mawili utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari na za michezo na burudani, na hutapitwa na habari zetu zote ambazo tunadondosha humu ndani katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. E bwana, kunako klabu ya wekundu Msimbazi Simba hayawi yamekuwa baada ya kumtafuta kwa muda mrefu Elie Mpanzu ambaye aligonga vichwa vya habari katika masuala ya usajili katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha kubwa la usajili la msimu wa 24 na 25, lakini dili lake la kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba lilivyoshindikana baada ya Elie Mpanzu kuchagua kwenda nchini Ubelgiji kwa ajili ya majaribio, kwa sababu ndoto yake ilikuwa ni kucheza barani Ulaya, na ndo maana dili la kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba likafeli. Baada ya Elie Mpanzu sasa kutua katika klabu ya KRC Genk na majaribio yake yakafeli, na sasa amerejea Kongo na ni mchezaji huru kwa sasa. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba Simba tayari wameshaipata rasmi saini ya mshambuliaji winga huyo matata kabisa wa AS Vita hapo zamani, ama alikuwa mchezaji wa AS Vita hapo zamani na sasa ni mchezaji yuko huru, na Simba inasemekana tayari wameshafufua dili lake na tayari wameshakubaliana na Elie Mpanzu, tayari ameshasaini kandarasi ya awali kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa 24 na 25. Na sasa mambo yataenda sawa, na kama Simba watafuzu kuelekea katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika, michuano ya Kafu, basi Elie Mpanzu huenda akaitumikia Simba rasmi katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika, kwa sababu tayari usajili wa Tanzania, usajili wa ndani umeshafungwa, hivyo hamna klabu ambayo itaruhusu kusajili ama kufanya usajili kwa hivi sasa. Hivyo Simba wanasubiri dirisha dogo la usajili liweze kufunguliwa, basi waweze kukamilisha dili hilo na Elie Mpanzu kuweza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho endapo Simba wataiondoa Al Hilal Tripoli katika mchezo wa marejeano, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa ikiwa ni Septemba 20. Hivyo Elie Mpanzu inasemekana tayari ameshatua katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kufanya majaribio na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku akisubiri tu dirisha dogo la usajili la maboresho la Januari kuweza kufunguliwa na yeye kuweza kukamilisha taratibu zake za kiusajili kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ila kwa sasa ameweza kusaini kandarasi ya awali kuhakikisha kwamba ifikapo Januari dirisha dogo la maboresho likifunguliwa, basi taratibu zingine ziweze kufuatwa. Na hivyo inasemekana kwamba tayari Mpanzu ameshatua katika ardhi ya Tanzania na ataendelea kufanya mazoezi ama kujiweka sawa na Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku akijiandaa kusaini kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa 24 na 25, na endapo Simba watafuzu sasa kuelekea hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, basi Elie Mpanzu atakuwa ni mojawapo ya wachezaji ambao wataitumikia Simba katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho katika hatua ya makundi. Basi hii ni habari kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Elie Mpanzu kutua katika ardhi ya Tanzania, na atakuwa na kikosi cha Simba kwa ajili ya kufanya mazoezi ili kujiweka sawa na usajili ambao utafanyika katika dirisha dogo la usajili ambaye Mpanzu ataongezea katika klabu cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia kusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele. Basi ukifanya hivyo hayo yote mawili utakuwa mwanafamilia wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo utadondosha humu ndani basi hutapitwa na habari hiyo na utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. Leo tulikuletea tipsi kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya ujio wa Elie Mpanzu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuendelea na mazoezi ili kujiandaa katika usajili wa dirisha dogo ama kujiandaa katika lile dirisha dogo la usajili la Januari, hivyo kuweza kumaliza masuala yake ya kiusajili na kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo klabu ilimhitaji kwa udi na uvumba, lakini Elie Mpanzu aliishi katika ndoto zake za kucheza barani Ulaya na ndio maana hakuhusika ama hakukamilisha dili hilo la kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa sasa tunavyozungumza, Elie Mpanzu yupo Dar es Salaam kwa sasa akijiandaa na mazoezi na klabu hiyo mpya yake ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo atakuwa na klabu ya Simba akifanya mazoezi mpaka dirisha la Januari la usajili likifunguliwa, kwa sababu tayari dirisha la ndani la Tanzania limeshafungwa, hivyo anasubiri lifunguliwe Januari na kuweza kukamilisha masuala yake ya kiusajili. Ila kwa sasa ataendelea kufanya mazoezi na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids, kuhakikisha kwamba anajiweka sawa kwa ajili ya kusaini kandarasi katika dirisha dogo la usajili la Januari. Basi hii ni habari za kuaminika kabisa kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya ujio ama kutua kwa Elie Mpanzu katika ardhi ya Tanzania kuja kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya mazoezi na akisubiri dirisha dogo la usajili kufunguliwa hapo Januari na kujiunga moja kwa moja na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na endapo Simba watafuzu kuelekea hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika, basi Elie Mpanzu ataitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuanzia katika hatua ya makundi ya kombe hilo la shirikisho la vilabu barani Afrika. Na kusitu subscribe na kusa alama kengele ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunaonyesha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo.